Kinaitwa Injili. Muhammad hakuwahi kusoma kitabu kinaitwa Injili, lakini aliamini Injili bila kujua Injili na habari gani, bila kuelewa Injili nasema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Injili inafundisha Yesu alikufa na Muhammad.
Wanakiamini hivyo walivyoteremshiwa.
Naam.
Na miongoni mwa hawa Waarabu wasiokuwa na kitabu chochote wako wanaokiamini na hawazikatai aya zetu, isipokuwa wale wanaotaka kuficha haki.
Haya. Leta swali.
Muhammad anasema, anaambiwa kwamba aseme ameamini kitabu cha wale ambao waliteremshiwa kabla yake.
Naam.
Muhammad kulingana na Qur'ani alikuwa hajui kusoma.
Naam.
Ukweli ama uongo?
Si ndio?
Muhammad hajawahi andika na mkono wake,
Kabisa, wala hawezi.
wala hajui kuandika, wala hajui kusoma.
Kabisa. Kabisa.
Na Muhammad ameamini Injili, ameamini Taurati na ameamini nini?
Zaburi.
Zaburi. Mimi ningependa kujua aliziamini baada ya kusikia habari ya Injili, na kama alisikia Injili alisikia kwa nani na ndio akaiamini, au alisomewa na nani Injili?
Asante sana. Asante sana. Kwanza, kitu cha kwanza, Qurani ina announce maneno ya nani?
Musa, mfano mimi niko na kitabu hapa, Biblia. Huyu jamaa anasema ameamini Biblia, huyu ameamini Biblia, hajawahi soma Biblia, atakuwa anasema ukweli ama ni uongo?
Asante sana. Asante sana.
Ameamini Biblia, lakini huyu mtu hajui Biblia inasema nini, na anasema hajui kusoma, hajui kuandika, hajawahi fundishwa Biblia inasema nini, na anatembea barabarani akiambia watu mimi ninaamini Biblia.
Asante.
Huyo ni mtu anasema uongo ama ukweli?
Asante sana. Na tukipata kama amesomeshwa
Biblia ama Injili ama Injili. Nisaidie, huyo alimsomesha Muhammad Injili.
Asante sana. Mpe huyo. 61 61 6 Qur'an. Sikiliza. Kwa sababu akisema tumeamini yale yale, sio haya yale. Sikiliza vitu.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema hivi mwalimu, Israil rasulullahi ilaikum lima baina yadayhi min at-taurat.
Inasema nini? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi musaddiqan yadayya. Endelea.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayeja nyuma yangu,
Naam. Ya kwamba naam. Yaliye naam naam atakayenijia
ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad.
ni nani? Au mpe Yusufu. Isa alipewa kitabu kinaitwaje?
Aha. Mwalimu, nimekuuliza unisaidie nielewe mahali Muhammad alisoma Injili au alisomewa Injili akaiamini.
Kwanza sasa kwani Yusuf unajua Yusuf, unajua ukizungumza na mimi na akili umeacha nyumbani hatutaelewana.
Mimi wala ukiniambia mambo ya Isa, mimi nauliza hivi, usiniambie habari za Isa.
Ngoja kwanza. Speak kidogo.
Muhammad mahali alikaa akisikia Injili inafundishwa na Muhammad akasema akajua Injili, akajua Taurati, akajua Zaburi, na Muhammad akasema nimeiamini.
Ngoja.
Alifundishwa na nani? Alifundishiwa wapi?
Wacha subiri kidogo.
Taurati, Injili na Zaburi.
Usinisikize Yusufu.
Sasa nieleze.
Unajua ukizungumza na mimi akili umeacha nyumbani hatutaelewana. Nimerudia tena. Kwani Isa nimekuuliza alipewa kitabu gani?
Isa kulingana na Qur'ani amepewa Injili.
Alipewa nini? Asante sana.
Aha.
Nabii Muhammad akapewa kitabu gani?
Qur'ani.
Asante sana. Kwa hivyo anasema ameamini walipewa kina nani?
Muhammad anasema ameamini waliopewa wakina nani? Wakina Musa, wakina Isa.
Asante.
Na mimi nikauliza hivi.
Ngoja basi usiongeze, sio umeshauliza.
Nikauliza hivi.
Ngoja kwanza. Ushauliza, mimi naendelea kujibu.
Sasa jibu.
Ya Rabbi. Sasa wakati kujibu tunahojiana ili nijue mwanafunzi unaelewa ni kitu gani tunafunzana. Kwanza, kitu cha kwanza, Nabii Muhammad amepewa Qur'an. Baada ya kupewa Qur'an, Qur'an hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia aamini yaliyopewa manabii wengine na hiyo yake.
Ehe.
Sasa katika yale amepewa nabii mwingine, Mwenyezi Mungu anamletea malaika Jibril, anamwambia katika Injili Yesu alisema nani atakuja?
Ehe. Sasa katika Injili tulia kwanza mwalimu.
Subiri kwanza.
Mimi sijauliza.
Yusufu, umeniuliza alijuaje?
Sijauliza.
Na yeye hajui kusoma.
Ngoja kwanza.
Si unaona?
Nisomee hii aya kwanza.
Ngoja kwanza. Subiri. Yusufu, ngoja.
20 29:48 nilitoa.
Sikiliza Yusufu.
Haikusomwa.
Sikiliza Yusufu. Kama ni akili mimi najua wewe.
Nasema nilitoa aya ya kwanza 29:48 haikusomwa. Wacha isome. Hakusoma.
Unatoroka.
Hakuisoma, wacha isome alafu niendelee.
Unatoroka. Subiri kidogo. Yusufu, chukua maiki.
Si aisome kwanza.
Chukua maiki. Kati ya mimi na wewe. Hebu Musa angalia generator ni kama kuna.
Musa sikiza. Wacha nisomee hiyo aya kwanza, alafu tuongee.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Mimi Yusufu, wakati unapouliza Waislamu, unajua nyumba yenu unauliza kitu na unajibu lako mfukoni, kwa sababu wakati umeuliza hujui.
Musa, nimeulizaje?
Ngoja kidogo, wewe unataka kufunzwa. Umesema ikiwa Nabii Muhammad anaambiwa amini yale yale, si haya yale yaliyoteremshwa manabii wengine kama Taurati na Injili, na yale yeye Nabii Muhammad kwa mdomo wako ukasema alikuwa hajui kuandika wala kusoma.
Sio mdomo wangu. Ndio ndiposa nikasema wacha isome. Sikiza.
Sasa si unaona sasa, narudia mahali ulikuwa, si unisikilize basi.
29:48. Wacha isome kwanza alafu tuongee.
Kwa hivyo ulikuwa hujui umeuliza.
Wacha asome. Soma hiyo aya.
Si unaona vile unaumia? Ndio nakwambia Yusufu, wewe unakuja kwa muhadhara akili unaacha nyumbani.
Soma hii aya.
Na mimi nimekuja na akili yote kwa muhadhara, ya nyumbani sijui vile inaenda.
Sema usome au kusoma, utasoma.
Unaona Yusufu, rudia tena kusoma.
61:6.
Hii aya bwana. Mimi ndio uliza swali. Hii
Aya, si ulisoma ukauliza swali.
Aya
Sasa mimi najibu unabisha.
Musa alitoa aya yangu ya kwanza isomwe 28, 29, 29:48. Hakuisoma. Alisoma aya yake. Soma aya bwana.
61:6 narudia kusema hivi mwalimu.
Soma soma
Soma ile yake. Ile aliyetoa tena inaitwa Suratul Ankabut.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na yeye hata hajui ni nini ameuliza. Ndio nikakwambia Yusufu, wakati unauliza kitu, wewe mwenyewe baada ya kusomewa umetengeneza mambo yako kwa mdomo. Sikiliza vizuri.
haikusomwa. Haisomwa na nani?
Hataki kusomwa. La haula.
Hakusoma. Hebu isome. Hakuisoma. 29:48 imesoma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi mwalimu.
Sasa yeye Yusufu anataka tushinde kwa kitu kimoja. Mimi nilikuwa nataka nijibu, nikimaliza twende kwa swali lingine kwa mwingine.
Wacha isomwe bwana. Haijasomwa aya.
Aya, na asome. Na kama sikiza Yusufu, na ikisema vile nilivyosema mara ya kwanza mimi nitarudia. Ikisema vile nilivyokuwa nimesema, ujue nitakudai kitu ambacho utaweza kutoa wewe. Kwa sababu mimi nimejibu kulingana na vile ulivyouliza na nikaenda na wewe tena ukatoroka.
Isome bwana.
Aya, twende, rudia tena.
Inasema hivi mwalimu.
Suratul Ankabut ya ama nyingine.
Naam, hiyo hiyo.
Sasa soma 49.
Isome, hakusoma.
Inasema hivi mwalimu. 48 anataka.
Soma.
Na huko mwenye kusoma kitabu chochote kabla ya hiki, wala huku kiandika kwa mkono wako wa kuume. Ingekuwa hivyo, wangefanya shaka wale wanaotaka kubadilisha haki.
Sasa
Muhammad hakusoma kitabu.
alafu
Ngoja Musa. Muhammad hakusoma kitabu chochote. Muhammad hakuandika kitabu chochote.
Naam.
Na Muhammad anaambiwa aamini nini?
Musa akae nyuma hizi vitu.
Muhammad anaambiwa aamini nini?
Akae nyuma. Songeni kidogo nyuma. Songeni hivi.
Muhammad hakuandika kitabu chochote. Na Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kufanya nini?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo anaambiwa aamini Injili. Ndio mimi nikauliza, hii Injili ambayo Muhammad anaambiwa aamini, alikuwa asomewe na nani? Afundishwe na nani?
Jamani. Sema unasikia jamani? Sivyo hivyo ndio umeuliza.
Sasa nisaidie.
Asante sana. Sina 1:6. La haula wala quwwata.
Inarudia kusema hivi mwalimu.
Wallahi ukiwa mbugira mbugira ndio hivyo. Hebu sikiliza vizuri. Mimi nilijua pointi yako. Na ili tujue alisomewa na nani, ndio nikaenda pointi kwenyewe. Sasa wewe tena unabishana. Ndio nikakwambia umeacha akili home. Wewe uko kwa muhadhara peke yako hapa. Sauli yako. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema hivi mwalimu. Na wakumbushe.
Haya, patieni guba Boresekia. Yadufe. Haya.
Naendelea kusema hivi mwalimu.
Hiyo maswali yake ni ya majini peke yake, hajui swali lingine huyo. Na ukimwona kwa TV vile anaongea, alafu ananiogopa kunialika mimi kwa TV. Na siku atanialika, Wakristo wengi watasilimu sana inshallah.
Naenda tu hivi hivi, mimi siendi na masuti. Haya, twende.
Inasema hivi mwalimu, nawakumbusha aliposema Nabii Isa, yaani Yesu mtoto wa Mariamu, kwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Naam. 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 Mpe kidogo maneno haya.
Mwana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio Injili Muhammad aliamini.
Ala. Kwa nini kidogo?
Nasema hii ndio Injili.
Subiri kidogo.
Kwa hivyo wakati Waislamu wanasema Isa alipewa Injili, hii ndio Injili ama ni nini hii?
Ngoja. Subiri. Yusufu, usijifanye kama ng'ombe ukamuliwe maziwa.
Ndio. Hii ndio Injili.
Nasema hivi, hii maneno nayaona ni kidogo.
Ndio Injili.
Subiri kidogo. Sio Injili, kwani yako katika kitabu gani?
Wakati Muhammad anaambiwa amini Injili, wewe unanitolea hii aya moja, aya ya Qur'ani.
Subiri kidogo, ngoja, ngoja. Subiri kidogo. Subiri.
Tupe aya ya Qur'ani, aya ya 61:6 ya Qur'ani ndio Injili ambayo Waislamu wanaamini.
Wallahi, ndio nasema hivi, kweli Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, na sio matusi.
Ndio kitabu Isa alipewa.
Anasema hakuna dhalimu yoyote ama kafiri yoyote ambaye Qur'an inaweza kuzidishia imani, isipokuwa inazidi kumnini, yani imani yake inazidi kuchafuka, kuharibika. Wewe umeniuliza, sikiliza Yusufu,
Nimeuliza, Muhammad ashawahi soma Injili?
na hii ni
Muhammad ashawahi kutana na Injili ambayo ilipewa Isa akaisoma akasema nimeamini Injili, au Muhammad ameamini Qur'ani na Qur'ani ndio Injili?
angalia, angalia, kati ya Mungu na Muhammad nani anatuma mwenzake?
Mwalimu,
Ngoja jibu swali.
yule anatuma mwingine, yule anatuma mwingine ni Allah anatuma Muhammad.
Asante sana.
Aha.
Awe nani?
Sasa Allah anamtuma Muhammad awe mtume kwa watu wote.
Kwa watu wote. Asante. Haya, pili anamwambia amini maneno yaliyo ndani ya.
Aha. Aha. Anamwambia amini Injili, sema nimeamini Injili. Asemi amini iko, hii ni Qur'ani unanisomea. Unanisomea Qur'ani 61:6, unaniambia hiyo ni Injili.
Asante. Haya, ngoja kidogo.
Mimi nauliza Muhammad aliamini Injili?
Subiri, subiri kidogo. Sikilize Yusufu.
Alisoma Injili? Ala, Muhammad alisoma Injili?
Nisikilize kwanza. Umemaliza kelele.
Sio kelele.
Nasema hivi, maneno yaliko katika kwa Injili, Jibrili ndiye anamletea Nabii Muhammad.
Maneno gani? Hii iko kwa Qur'ani. Hii ni Qur'ani 61:6. Tena unaita Qur'ani 61:6 Injili.
Angalia huyu mtu ni mgonjwa kiasi gani.
Mimi nauliza Muhammad, Injili ni kitabu tofauti.
Nasema hivi, Yusuf, Yusuf, Yusufu, unajua hujanielewa wewe.
Injili ni kitabu tofauti ambacho Isa. Mimi nakuelewa Musa.
Sasa ngoja, unajua vile unapiga kelele kama tunapigana.
Musa sio tunapiga kelele.
Nasema hivi, unielewi? Si unisikilize kwanza. Unajua unabisha bila kunielewa.
Sio kubisha Musa.
Nasema hivi, Injili alipewa nani?
Kuna kitabu kinaitwa Injili. Wacha nikuonyeshe.
Asante sana. Basi angalia huyu.
Injili ndio hii. Yesu amepewa Injili. Muhammad amepewa Qur'ani. Ameambiwa Muhammad, Muhammad amini Injili.
Kwani kuna makosa?
Sasa huyu Muhammad kuna siku alienda akachukua Injili akasoma.
Asante, kaa chini.
Kuna siku alisoma Injili ama aliamini Injili ya hewa?
Kaa chini. Angalia huyo. Angalia, wallahi ndio nikakwambia ukiwacha akili nyumbani wallahi hata itaeleweka. Nimesema hivi, Injili tumekubaliana alipewa nani? Isa, ukakubali wewe mwenyewe.
Ni
Na Qur'an anapewa Nabii Muhammad.
sasa hii ni Qur'ani, tufunike Qur'ani sasa.
Nisikilize basi. Sasa unazungumza na mimi nazungumza.
Sawa.
Wewe kama unataka tujadiliane, wewe petia maiki mwingine.
Qur'ani.
Nasema hivi, si ungoje nikimaliza nikikosea.
Maliza, maliza.
Nikikosea mimi ni binadamu. Na wewe unaweza uliza makosa, wewe ni binadamu. Lakini tunaenda kulingana na Qur'an.
Sawa.
Si akili zangu wala zako.
Ehe.
Mungu anasema aamini yale yaliyoteremshwa, sio kwa Isa.
Kwa nani? Sasa Isa ndio ameteremshiwa haya.
Nisikilize kwanza.
Sawa.
Unajua unafanya ukatuni bana.
Ama ongea, maliza.
Mbona unakuwa kama mtu ambaye hujasoma? Nasema Mungu anamwambia amini maneno ya nani? Aliyepewa Isa.
Ongea mambo conclusive.
Ndio nakuelezea kwa sababu
Ndio nisirudie useme napiga kelele. Ongea yakiisha.
ndio nasema hivi, namalizia kwa sababu akili yako ni kidogo sana. Kwa hivyo Nabii Muhammad asiseme mimi siyataki, akubali kwamba yako yalikuweko na Mungu ndiye alikuwa amewatuma, na ndio Mungu akatoa sample kwa yale maneno ambayo wamepewa wale manabii, akaletewa na Jibril, na wewe mwenyewe umekubali. Nikakuuliza maneno haya yanaambiwa nani? Ukasema Nabii Muhammad. Nani analeta? Ukasema Jibril. Tukasema takbiri. Kwa hivyo umeelewa ya kwamba katika ile maneno ya Isa Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba wakati Yesu alipokuweka akawaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo Nabii Muhammad akisikia kitu kama kile haamini, asiseme nimekufuru sitaki.
Ndio maana yake. Ndio nikakwambia tumuulize Mungu. Mungu anasemaje? Mungu akasema, kumbukeni aliposema nani? Isa ibn Maryam, kwamba mimi ni mtume kwenu wana wa Israeli, na maneno hayo yalikuwa kwenye Injili. Kwa hivyo imenukuliwa kule, akaletwa Nabii Muhammad atueleze, atukumbushe kwamba kulikuweko yale maneno. Haliamini kwamba Yesu alitumwa kwa watu gani? Wana wa Israeli, na maneno yake yalikuwa wapi? Kwa Injili. Kwa hivyo hiyo already ni maneno iko kwa Injili, ameamini. Na sisi Waislamu vile vile wengine tumeamini bila kuyakataa. Swala liko hapa. Injili unaizungumzia, unajua unasema kama Biblia kama hii, kama Biblia kama hii. Nabii Muhammad hakuletewa vile unavyofikiria. Kuambiwa amin ni maneno yalikuweko kwa wale watu, na akasema kwa vile ni mtume akakubali kwamba ni sawa. Hakusema sikubali.
Umeongea Musa. Kwa hivyo wewe unanifundisha kwamba Mungu alipatia Yesu kitabu kinaitwa Injili, na Yesu akafundisha watu hiyo Injili miaka yake yote na akamaliza. Na Muhammad hakuwahi ona kitabu kinaitwa Injili, wala Muhammad hakuwahi kusoma kitabu kinaitwa Injili.
Asante.
Si wacha mimi nimeongea pia nimalize.
Asante sana.
Wacha nimalize mimi pia.
Kabisa.
Si wewe umeongea?
Ndio
Muhammad hakuwahi kuona kitabu kinaitwa Injili. Muhammad hakuwahi kusoma kitabu kinaitwa Injili, lakini aliamini Injili bila kujua Injili ina habari gani, bila kuelewa Injili inasema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Injili inafundisha Yesu alikufa, na Muhammad naye akaamini Injili bila kuijua.
nimejibu Waislamu. Waislamu nimejibu. Waislamu takbir.
Wacha kelele kwanza, sina maliza, tunaongea.
Waislamu nimejibu. Subiri.
Namaliza ukaongea.
Wale utaongea muda gani?
Sasa sherehe wewe ndio unaanza kelele.
Kisha kelele.
Mimi nimetulia ukaongea.
Subiri kidogo. Sio kelele. Nimefurahia kulingana vile kumbe nimejibu ukawa sasa umeshindwa hoja kule utakoleta.
Nimeelewa. Hata nataka kupeana mic mwingine aulize.
Nisikilize, ngoja sasa.
Nimeelewa.
Sasa namalizia.
Kitu nimeelewa ni kwamba Muhammad hajawahi soma Injili.
Namalizia.
Muhammad hajui Injili ni nini.